Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa kubwa kuliko yote ni hili la ugeni. Ugeni wa Watanzania wakazi wa Mbeya, jiji la Mbeya, halmashauri inayoongozwa na chama cha Chadema na mbunge wa Chadema ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa ndugu Sugu. Sasa usugu uko hapa hapa, unashughulikiwa hapa hapa. Nimepokea wageni kwa furaha kubwa, na tangu nimepokea wageni nadhani hii ni funga kazi. Tunao madiwani 11, kati yao 10 ni madiwani wa kuchaguliwa, mmoja ni diwani wa viti maalum, na watatu miongoni mwa hao 11 ni viongozi wakubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Timu hii inaongozwa na meya wa jiji ambaye atajitambulisha kwa ufupi sana, naye ameambatana na makamu wa meya, lakini pia yuko diwani ambaye pia ni kiongozi katika ngazi muhimu sana ya uongozi wa chama cha Chadema, naye yuko nao. Tumekuja, tumekutana, tumefahamiana majina na wajua wote majina, wamenieleza kwa nini wanafanya uamuzi huo muhimu na mzito wakati huu. Nimewaelewa, nimefurahi sana kwa sababu kazi yangu mimi ni kukifanya chama kiendelee kuwa cha Watanzania wote, kukifanya chama hiki kiwe cha kitaifa, kipate ushawishi katika kila pembe ya nchi yetu. Kwa hiyo kuwapokea hawa madiwani 11 kwangu ni faraja kubwa, na kwa kweli ni mchango mkubwa kutuongezea nguvu na uwezo wa kuendelea kuongoza. Na mimi nadhani sasa ratiba yangu ya kwenda Mbeya itabidi niangalie upya, niwahi, bado maji yana joto haya. Twende huko nikakutana na rafiki yangu sana ndugu Sugu. Nakumbuka mwaka jana nilimtumia salamu kwamba nitakuja kufunga mitambo. Sasa kumbe hii mitambo nayoifunga kwenye mikoa ya jirani inafika hata Mbeya. Inafika hata Mbeya, lakini lazima niende nifunge wa Mbeya kwa sababu kila eneo lina mtambo wake. Ni mwendelezo mzuri unaokipa chama chetu heshima na nguvu kuwapokea viongozi waandamizi, wanasiasa kutoka kwenye vyama vya upinzani. Hadi sasa tumeshapokea wanachama kutoka chama cha CUF, wabunge na madiwani. Tumeshapokea wanachama kutoka chama cha ACT Wazalendo, madiwani kadhaa. Tumeshapokea pia wanachama viongozi kutoka chama cha CUF, madiwani na wabunge. Kwa hiyo huu ni mwendelezo ambao umeanza muda mrefu, na hadi leo majimbo 12 yaliyowahi kuwa ya upinzani sasa yamerejea CCM, 10 yamerejea CCM na mawili yatabaki wazi kwa sababu uchaguzi hauwezi kufanyika kwa mujibu wa sheria. Hata hawa pia uchaguzi hauwezi kufanyika kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini hii sio halmashauri ya kwanza madiwani kurudi na meya kurudi. Mheshimiwa meya mstaafu, maana sasa umeshastaafu, lakini ukishakuwa mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Kabla yako tulishapokea meya wa Ilala, alikuwa ni kiongozi wa CUF. Kabla yako tulishampokea meya wa jiji la Arusha. Kwa hiyo jiji la Arusha meya wake na baadhi ya madiwani kutoka Chadema wako kwenye chama chetu. Tunajiandaa Kufunga mitambo pamoja. Meya wa Ilala yeye alisema hata siasa yeye anastaafu siasa, lakini atafurahi na kuburudika akistaafu akiwa CCM. Na wewe tumekupokea meya wa jiji la Mbeya. Lakini zilikuwepo halmashauri pia ambazo wakati wa uchaguzi 2015 zilienda vyama vya upinzani. Serengeti sasa hivi imerejea CCM, Karatu imerejea CCM, Monduli tena mwenyekiti wake aligombea tena akarudi akawa mwenyekiti, sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mwenyekiti wa hiyo halmashauri. Babati mjini, Ilala kama nilivyosema. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kupokea wanachama wenye nguvu ambao hawajachoka, wanaokuja kwa hiari yao bila kurubuniwa. Lakini hii ni funga kazi kwa mwaka huu wa 2020, na mnatuandalia mazingira mazuri sana ya kuaminika zaidi na kupata nguvu zaidi. Bila shaka mnapokuja, mnakuja na marafiki zenu na wapiga kura wenu na mbinu na mikakati na siri za mlikokuwa. Na kwa sababu hivi vitu mnavileta kwenye chama cha Watanzania, hakuna tatizo. Maana hamkuwa na siri mbaya. Mikakati yote ilikuwa ni ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mnaleta, tunapokea, tunachanganya na mikakati yetu, tunaimarisha chama chetu. Nawashukuru sana wanahabari kwa kunisikiliza. Hayo ndio mambo matatu ambayo niliwaita kuyaeleza kwa ufupi, na nitawapa nafasi pia kuuliza maswali kama yatakuwepo, lakini nianze na mzee wetu ambaye ndiye atakayetupambia shughuli hii. Waeleze wanahabari jina lako, mchango wako katika siasa kwa ufupi sana, na uamuzi wako wa kuja kuungana na Rais Magufuli, mwenyekiti wetu wa chama, katika ujenzi wa taifa letu. Na baada ya hapo sasa nitawakaribisha viongozi watatu ambao wameambatana na msafara huu. Kwa ufupi sana, mstahiki meya na makamu wako na kiongozi wa chama ambaye anaweza akasema kwa niaba ya wengine. Wengine kama wataamua wanaweza wakasema, lakini kwa kweli hao watatu wanaweza wakawasemea. Na kuomba mzee kwa ufupi sana, mwashie, msaidie hapo, mwashie mic. Huyu ni mchungaji pia, halafu ni mwandishi wa vitabu.
Nimepewa kuzungumza kwa ufupi. Sijui unanipa dakika ngapi?
2, 3.
Nashukuru kwa dakika hizo. Naitwa Kamara Kutupa. Historia yangu sitatenda haki nikitumia hizi dakika bila kueleza kwa ufasaha kwa nini sijajiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Mkapa, kwa nini sijajiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Kikwete, nije kujiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Rais Pombe Magufuli. Kwanza niseme wazi kwamba wakati huo Magufuli anagombea 2015, mimi nilikuwa ndio naandika kwenye magazeti, naandika na vitabu. Nilitumia uandishi wangu kumkampenia Magufuli. Bahati nzuri maandishi yangu yapo. Niliwaomba Watanzania wampe kupitia article zangu kwamba wampe Magufuli kitu kinachoitwa benefit of doubt. Nilikuwa najua ni kwa kiasi gani attitude ya Watanzania kuelekea Chama cha Mapinduzi, lakini kwamba at least wampe benefit of doubt tuone. Baadaye Magufuli amekuwa rais, baadaye Magufuli amekuwa mwenyekiti. Mimi nilikuwa bado na buy time, nilikuwa namwangalia mwelekeo wake, na kweli niseme bila unafiki kwamba baada ya miaka huu mwaka wa 5 toka aingie John Pombe Magufuli, nimeona anatuelekeza kule kwenye Tanzania tunayoitaka. Ndio maana bila woga, bila unafiki, bila nini, nimeamua kwamba huu mwaka wa fainali ninaingia ili nitoe mchango wangu, lakini ningependa Magufuli apewe kipindi cha pili kwa sababu anaielekeza nchi kule kwenye Tanzania tunayoitaka.
Nimeangalia mambo yake nikakuta kuna mambo mengi ametekeleza. Humu nimezungumzia juu ya wafungwa wa maisha. Kuna mtu nimemtaja kwamba alifungwa 74, wakati huo mimi niko sekondari. Nilipoenda kule gerezani nikamkuta. Kwa hiyo nilipotoka gerezani ni vitu ambavyo nisimulia. Hasa ni rais pekee ambaye amegusa wafungwa wa maisha. Alafu nimeangalia misimamo ya Rais Magufuli kuhusiana na rasilimali za nchi yetu. Kama nilivyowaambia, mimi kwenye CCM si mgeni sana. Katiba ya Chama cha Mapinduzi itikadi zake ziko kichwani, naweza kuziimba. Kuanzia katiba ya nchi ilikuwa inazungumzia juu ya rasilimali za nchi, kuhakikisha ya kwamba mali asili za nchi hii zinalindwa kwa ajili ya vizazi vijavyo na pia zinatumika kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Sasa nikaona ya kwamba Magufuli hatua zake ambazo amechukua ndio zile zile ambazo zinatuelekeza kwenye Tanzania tunayoitaka. Anahakikisha rasilimali za nchi zinatumika kuondoa umaskini. Kwa hiyo kwa njia kama hii sioni hata wale wanaomuoppose Rais Magufuli wanaoppose kitu gani. Labda tu nikwambie katibu ya kwamba msivunjwe moyo kupingwa, hata manabii walipingwa. Hata Musa wakati anatoa wana wa Israeli kwenda Misri kwenye nchi ya ahadi alipingwa, na acha kupingwa, ilifikia time watu waliasi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.